Kwenye tukio nikakuta majirani wameshafika kwenye tukio, wanarusha mchanga kwa ajili ya kuzima ule moto ambao umeshawaka juu ya nyumba. Baada ya kufika na kuanza kuzima ule moto, gari la wazima moto likafika na lenyewe likaanza kufanya kazi. Baadaye moto ukapungua. Ndani ya nyumba alikuwemo yule mama mwenye nyumba akiwa amelala na watoto wake wawili. Baada ya kutoka kule kwenye chumba alichokuwa amelala, na chumba kingine kulikuwa na mdogo wake na yeye akiwa na watoto watatu. Baada ya kusikia yule maana moto ulianza kuwaka kwenye chumba cha yule mama mwenye nyumba, kule kwenye chumba cha mdogo wake moto ulikuwa bado haujafika. Baada ya kuamuka sasa, yule mdogo wake akawa amefungua mlango na kukimbia. Yule mama mwenye nyumba sasa moto ndio ulianza kuwakia kule, ndio akakoswa namna ya kutoka. Amekufa yule mama mwenye nyumba na watoto wake wawili. Mama mwenye nyumba anaitwa Eva Yona Stephano.
Nataka niwahakikishie, kama ni tukio la kikatili la kupanga, huyo mtu hatobaki salama, tutamkamata na atawajibika katika vyombo vya sheria. Lakini kama ni tukio la bahati mbaya, halijasababishwa na mtu yoyote, basi seme kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini kama ni binadamu alipanga kuteketeza wenzake, tutahakikisha tunamtia katika mikono ya polisi na kuwajibika katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo kwa muda huu niwaombe muwe watulivu wakati serikali inashughulikia jambo hili. Lakini lingine, kwenye viti wa serikali za mitaa, muhakikishe mnahakikisha usalama katika mitaa yenu, lakini pia mtatue migogoro mbalimbali iliyoko ya kifamilia katika maeneo yenu, na mtoe taarifa kwa viashiria vyovyote ya familia ambazo zina matatizo, kuwa na rekodi hizo, maana kuna tukio lilitokea huku, mama mmoja anakaa peke yake, mlango haujavunjwa, kanyongwa. Kuja kupeleleza, kumbe ni mgogoro wa kifamilia juu ya mali, na tumewakamata na wamekiri. Kwa hiyo hata hili ikitokea tutawakamata. Kwa hiyo nirudie sema, natoa pole na serikali kwa haraka ni kwamba tumeahidi swala la kuwahifadhi wenzetu majeneza, lakini pia na mkuu wa wilaya kwa maana ya chakula na usafiri. Kwa hiyo upande wa serikali tumewashika mkono hivyo, na mimi hapa nimepita kama mkuu wa mkoa kuonyesha kuguswa na kutoa pole. Basi tuendelee kuwaombea wenzetu, Mungu awape pumziko